Kenya uzuri kuna kutoa maoni ni bure. Unakataa kama nani sasa? Hata nimekataa.
Niko na sababu, siongei tu hivyo hivyo, niko na sababu.
Aya, toa sababu zako.
Kuna wakati tulikuwa na mchango ya kanisa.
Oh.
Unacheka nini brother?
Nishakuelewa mahali unaenda. Kuna baadhi ya michango sisi haturuhusiwi kuchangia kwa mujibu wa dini yetu.
Sasa unataka kuniambia Waislamu hawezi saidia nini Wakristo? Sana sana mchango ya kanisa.
Saa hizi unaona tunavyosaidia, tunawasaidia Wakristo. Na mchango wa kanisa tukisaidia ni kama tunakwambia wewe enda kule, wakati Yesu hakuenda, na hata Yesu hajawahi kupita kwa compound ya kanisa. Na ukinitolea tu andiko moja, Yesu ameingia kanisani, leo mimi nakuwa Mkristo, na kuahidi hilo. Andiko moja tu, Yesu ameingia kanisani, hakuna kwa Biblia nzima, kuanzia Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati mpaka Malaki, Agano Jipya imeisha, Agano la Kale, Mathayo, Luka, Marko na Yohana, Yesu kuingia kanisa. Alafu niambie ni kanisa gani? Kwa sababu Catholic, SDA wote hawaingii kanisa moja. Huyu anampinga huyu, huyu anampinga huyu. Nakupa mic, ngoja tumalizane na huyu.
Haya.
Nitakupa, namwambia huyu kidogo asubiri, awe na subra, yani wewe umalize kwa sababu amekuja mbele.
Hapo mimi waje nikwambie.
Uko na andiko Yesu ameingia kanisani?
Hiyo mambo ya kanisa wala Muislamu.
Nitakupa. Kwa na subra, kwani umekuwa traffic? Kwa subra eh?
Mambo ya kanisa wala msikitini hapo siwezi ongea sababu
Kwa wewe mwenyewe uendi.
ha?
Kwa sababu uendi.
Sio sababu endi
Sasa huwezi ongea vipi na mahali unaenda? Ama una haki? Hawana, unajichanganya.
aje.
Sasa
Huyu nimemwelewa, yeye anataka kujenga kanisa yake na asaidiwe na Waislamu.
oh, hatuwezi.
Na ndio tunaweza, maanake Wakristo wako. Sasa yeye anataka ajenge yake. Sasa hii yako kutulia tu, maanake kanisa ni roho ya Mungu.
Alafu angalia yeye mwenyewe ameshikilia maji ambao Waislamu wamenunua.
Wewe tunakusaidia ukiwa mgonjwa, ndio tunasaidia, lakini kanisa yako, kanisa yako acha hiyo kujenga hiyo, acha enda ile ingine.
Alafu anasema Waislamu hawasaidiani. Hiyo maji yenyewe tumekupa. Wewe usijengee kanisa kwa muadhara.
Naam.
Mume mwingine. Umeinua sana mkono kaka. Habari yako kwanza?
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa George.
George, karibu sana kwenye mkutano. Mimi naitwa Kasim, mimi ni Muislamu. George, dini gani au unashiriki kanisa gani?
Asante.
Sauti.
Kwanza, kitu ya kwanza niseme,
Wewe ni dini gani?
ndio naeleza sasa.
Ndio nataka useme dini yangu fulani, nataka kueleza hivi.
Nasema hivi, kitu ya kwanza sasa niseme,
Sijajua dini yako.
dini ama kanisa ni mimi.
Aya, ehe.
Katika maandiko
Songea hivi wewe kwanza, maneno yako ni mapya. Ehe.
ukisoma katika Wakorintho,
Ngapi?
ukisoma katika, wacha nisome hiyo maandiko.
Wakorintho ngapi? Ndio huyo msomaji, ndio kazi yake hiyo, ametoka kutoka Nairobi anafanyia hiyo kazi.
Wakorintho ni
Nne ngapi?
4:3-16.
3:16 Wakorintho. Haya, twende. Inasema kanisa ni mtu mwenyewe. Wewe umenishangaza. Yaani hauna dini hivi sasa, dini ni wewe. Dini ni wewe. Kwa hivyo Wakristo wote wanakufuata wewe, ndio dini yao. Na kanisa bado ni wewe. Siku ya Jumapili unaingia wapi? Mpe mic ya somo. Anasema ngapi?
Ndio nataka nisome, lakini anatuambia ule mwingine kuna mahali ametudanganya. Maanake kanisa ni huyu. Sasa huwezi kujenga huyu, utamjengaje?
Sasa nataka umpe pesa, si ndio umemjenga?
6.
3:16 wa Korinto wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza 3:16 inasema,
Alafu nimuonyeshe kanisa sio mtu, kanisa ni jengo. Nitakuonyesha pia kwa Biblia. Ama uniambie ime contradict.
hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Twende. Hamjui ya kuwa nini? Oh, si kanisa kumbe. Na ya kuwa, asante,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu ataharibu.
nini? Ehe.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi.
Atafanya nini? Haya. Haya, mpe.
Sasa
Ujani, sasa hiyo ni hekalu.
si hekalu, kanisa, hekalu,
Kanisa si hekalu.
kanisa ama hekalu ni jengo.
Hapana.
Ni jengo, ilikuwa jengo.
Kanisa na hekalu ni vitu viwili tofauti, my friend. Ndani ya hekalu hakuna viti, hakuna meza. Kaka, kidogo. Hakuna viti, hakuna meza ndani ya hekalu. Kwa sababu Yesu alivitoa.
Okay, mimi najua vile najua.
Sio vile unajua, tunataka vile imeandikwa. Kwa sababu kila mtu anajua viki vyake.
Vile okay. Kama ni hivyo, kama unataka kanisa, toa Timotheo.
Toa Timotheo.
Toa.
Twende. Timotheo ndio anasema kanisa. Alafu Timotheo anasemaje dini? Dini ni mtu ama mwenyewe na dini yako vipi? 3:14 twende.
Inasema hivi.
Alafu nitarajie hiyo Timotheo,
Timotheo wa kwanza 3:14 kwa wenye kuandika maandiko ya Biblia.
Maana
Na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako hivi karibuni.
Hii ni barua Paulo anaandikia Timotheo,
Lakini nikikawia,
Lakini nikikawia, hii ni story sasa, twende.
upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu
Kumbe kuna nyumba,
iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Nguzo zipo, mpe. Kumbe kanisa ni nyumba ambao watu wanaenda, sio wewe mwenyewe.
Unajua, wacha nikwambie.
Niambie tu my friend, hapo hakuna kuruka.
My friend, kama hapo umesema hivi, hapo imesema vizuri, hamjui ya kuwa nenyi. Nenyi ni kusema aje?
Hebu rudia andiko, hiyo andiko iko safi.
Nenyi.
Rudia pole pole. Tena ubarikiwe kwa kutoa andiko nzuri.
Andiko linasema hivi tena, Kiswahili safi sana ya Ugunja.
Safi. Naam.
Nasema na kuandikia hayo
Anaandikiwa Timotheo maneno haya, anaambiwa nini?
nikitaraji kuja kwako hivi karibuni.
Asante.
Lakini nikikawia,
Lakini anakwambia nikichelewa kuja,
upate kujua jinsi wapasavyo watu
jinsi ipasavyo watu kuenenda
kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Mpe kwanza kabla hujamaliza. Unajua jinsi unani? Watu sawa? Kuenenda wapi? Tumia mic.
Aha.
Watu kwenda wapi?
Nyumba ya Mungu.
Kwa hivyo kuna watu na kuna nini? Tumia mic, kuna watu na kuna, na hao watu wanafaa kwenda
Kuna nyumba. Nyumba ya Mungu.
kwa sababu hao watu sio nini?
Sio nyumba.
Wacha kujiita nyumba wewe. Unajiita kanisa.
Haya. Okay.
Hapo kwa dini pia.